Mnaona tukiwa nayo hapa kwetu Gachororo. Tuko na hospitali kama hizo zingine zenye amejenga from scratch. Amejenga zingine 5 zenye zinatoshana na hiyo hapa kwetu Kiambu. To mean ya kwamba tuko na hospitali 6 kwa miaka 3 za level 4 hospital. Sio governor anahitaji makofi jameni. Hospitali ya level 3, hospitali za level 3 ambazo ziko na vitanda 55 kila hospitali. Amejenga mahospitali 26 kwa miaka 3. Pigieni gavana Wamatangi makofi. Kwa hiyo miaka 3 zile dispensary ambazo zilikuwa zinaitwa level 2 hospital, ameelevate 28 of them zikakuwa level 3 hospital. Huyo ni governor anacheza na kazi kweli? Sio ni governor anajua kazi yake? Sio ni governor ako sawa? Ako sawa, hayuko sawa? Na ndio maana tukiwa hapa Gachororo tunataka kuambia wale wabunge wa hapa kwetu Kiambu ya kwamba waache mambo ya fujo, mambo ya porojo na mambo ya kelele. Waache gavana Wamatangi afanye kazi yake. Nyinyi ndio mlichagua gavana Wamatangi. 2022 ni nyinyi mlitokea mkamchagua. 2027 ni nyinyi mtarudi kumchagua. Ni nyinyi ama si nyinyi? Mlimchagua kujitakia ama kuambiwa na mtu? Kwa sababu kuna watu wengine wenye wamezoea tabia mbaya, wanasemanga ati wao Kiambu wasiposema ni nani atachaguliwa kukuwa gavana, ya kwamba nyinyi hamna akili, hamna macho, kwa hivyo lazima mngoje waambie. Tuambie namna gani? Wako na kura moja yao, mtu aongee kuhusu kura yake ama namna gani? Juzi nimeona mwingine hapa amekuja ati kwa sababu ametuletea ile mahindi sijui na maharagwe yenye nasikia, si mnajua ile ati adhanyi nini? Wewe acheni kusema hivyo, ati hiyo maharagwe ni kweli haivangi, ati kwa sababu ametuletea hiyo maharagwe hapa, ati sasa amefikia kiwango ya kukua gavana wa Kiambu. Tuwaambie kila mtu kwanza ajipange na kazi. 2027 tutachagua mtu kwa sababu ya kazi yake, ama namna gani? Gavana wa kazi, gavana Wamatangi kazi ameiweza ama haiwezi? Juzi ndio niweze kupokeshea gavana microphone kwa sababu tunaenda kwangu Karimoni, kuna watu wamegoja kama nyinyi. Juzi tumeona wakatengeneza uongo, uongo yenye hata haina adabu. Wakaenda kwa TV wakasema Kiambu hospitali sijui kumekufa watoto wangapi. Juzi tumeona wakiwa pale Igegania, juzi hii the day before yesterday, wameenda hapo kwa celebration, wabunge wale ambao hawana crew ni nini vinafanyikanga kwa ground, wanaendelea kueneza uvumi yao ya kwamba hakuna matibabu hospitali zetu. Lakini nataka kushukuru wananchi kwa sababu mwananchi saa hizi huwezi ukamdanganya. Yule mwananchi wa Kiambu si pumbavu, yeye ndiye anaendanga kwa hizo hospitali. Walipomaliza uongo yao na mliona kwa TV, wale wenye wanaendanga hospitali zetu walichukua microphone wakasema hiyo ni upuzi, hospitali ziko na matibabu na inaendelea. Si ni ukweli jameni? Hiyo uongo yao yenye haina maana, walisahau kwamba uongo iko na expiry date, na expiry date ya uongo inakuanga karibu sana, na uongo yao imefika mwisho, haijafika mwisho? Imefika mwisho, haijafika mwisho? Gavana leo alikuwa ametutuma twende tukaongea na wale wachache ambao walikuwa wamekosa kwenda kazi, madaktari. Na I can tell you, kwa sababu tulikuwa sisi peke yetu, wale wabunge wenye huwa wanawakoroga kichwa hawakukua. Wametuambia hivi karibuni wote wanarudi kazini. Tuwapigie makofi pia. So tunaambia our members of parliament, kama kazi yenu ya kutetea watoto wetu wa university, waache kuteseka. Si tumeona lecturers wamegoma. Tunasikia wakiongea mambo ya lecturers. Tumesikia wakisema lecturers warudi shule. Hatujasikia. Hiyo ndio kazi yenye tuliwapea. Mambo ya university iko kwa meza yenu, tafadhali shughulikeni na mambo ya university. Achaneni na mambo ya healthcare kwa sababu hiyo iko na mikono kwa mikono ya governor na MCAs. Si ni kweli jameni? Tuwaambie wakwende na huko na watatupata hapa hapa 2027 ama namna gani? Si watatupata hapa hapa? Wakishindwa na kazi jameni, wale wenyewe tumejipanga na kazi, si hata hiyo ofisi tunaweza ingia tukue ma MP kwa hizo ofisi.
Tumetosha hatutoshi? We jameni, niwaulize, nikikuja bila governor, kwa sababu nitakuja next week but one, nikuje tuongee mambo ya kiti ya Juja, tutasikizana? Mtanipea hiyo kiti? Muonyesheni mtanipea hiyo kiti tafadhali. 2027 ikifika, tutarudisha gavana Wamatangi kwa kiti kabisa. Tamu zake mbili ziende. Akitoka hapo na mimi nikijipanga vizuri, labda ataniachia na mimi tuendelee. Asanti sana jameni. Sasa kwa sababu kuna watu wanatungoja pale Juja Farm, nitaonyesha tu MCAs. Na kwa sababu governor ameniomba leo hatutaongeleshwa na watu wengine. Nitakaribisha tu governor atuongeleshe, atumalizie hiyo ratiba ndio tukimbie, nisiende kupigwa na watu wa Kalimoni ama namna gani? Nimwakiriganirwo nĩ rĩtwa Muceke. Muceke ũyũ mũtungu nogo mũngĩkĩrigwo nĩ rĩtwa rĩu. Ona sura ĩno njirũ nogo mũngĩkĩrigwo nĩyo mũngĩmĩkora iratathi-inĩ. Asante sana. Naomba MCAs muweze kukaribia wale ambao wamekuja. Please kujeni, please kujeni. Tuwapigie makofi wakija. Hii ndio jeshi ya gavana Wamatangi ambao walisema kamwe hawawezi wakamtoa kwa ofisi. Tuwapigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Mose wa kutoka Githobokoni Ward, hiyo iko Gatundu North, tumpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Kahora kutoka Kiganjo Ward, hapa karibu kwetu hapa Gatundu South. Tuko na Mheshimiwa Teacher Alice, huyu ni wa Kabete, tumpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Zipi wa kutoka Githunguri, tumpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Wangoi wa kutoka kule Kiambaa, makofi. Tuko na Mheshimiwa Monica Keguro wa Gatundu South, makofi. Tuko na Mheshimiwa Esther Irongo wa kutoka Ruiru, makofi. Tuko na Mheshimiwa hapa Rahab wa kutoka Gatundu South, makofi. Tuko na Mheshimiwa Grandes Wamboi wa kutoka Kikuyu, makofi. Tuko na Mheshimiwa Wangoi mwingine, huyu ni wa kutoka ward inaitwa pahali kunaitwa Githunguri, tumpigie makofi tafadhali Kamba. Tuko na Mheshimiwa Cedric Gashonga, lakini usingizi hana, huyu hapa. Tumpigie makofi, amechaguliwa Ikino Ward. Tuko na Mheshimiwa Nyoto wa Mwere, ndio huyu, mnamuona vile anatoshana. Tulikuwa na yeye bunge ingine, sasa hii ananiambia yeye hata yeye ametosha, anataka kiti ya ubunge ya huko Rari. Makofi. Tuko na Mheshimiwa Wanjiku, huyu naye ni wa kutoka pahali kunaitwa Kiambaa, tumpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Lawrence, naye ametoka Kikuyu, tumpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Sine Brian Simiyu. Waluya mko? Huyu jamaa wenu, huyu tulipea kura hapa kwetu, amechaguliwa Kahawa Wendani, makofi. Tuko na Mheshimiwa Sheila Gathoni, naye ni wa Ruiru, makofi. Tuko na Mheshimiwa Coaches, huyu naye ndiye mdosi wa kule unaonanga Tatu City, ndiye huyo amechaguliwa huko, tumpigie makofi. Jabeno muone eno itagwo Kinyanjui, acagũrĩtwo nĩ andũ a kũrĩa Rari Kĩrenga. Andũ a Rari Kĩrenga matirĩ wana. Ũyũ ona ndacagũrirwo na ciama icio mũiguaga nene, acagũrirwo individual guo, mũndũ kĩũmbe karati ũyũ makiuga wathe ti kwĩremwo, tũmahũrĩre makobi. Asanti. Tuko na Mheshimiwa Shogi, huyu ni wa kutoka Ndumberi Ward, makofi. Tuko na Mheshimiwa Gachui, gaka no tikawa matangi gaka. Haya, Mheshimiwa Gachui naye amechaguliwa Riabai Ward, tumpigie makofi. Wajaruo mpo? Wajaruo mpo? Haya, tuko na Jaruo mwingine hapa, rafiki yangu This Power, amechaguliwa Kahawa Wenda, wa Kahawa Sukari. Makofi kwake tafadhali. Tuko na Mheshimiwa Monana, huyu ni jirani yetu hapa Theta Ward, tumpigie makofi Mheshimiwa Monana. Tuko na Mheshimiwa Eric wa Kabros na Rami, amechaguliwa Uthiru, makofi. Tuko na Mheshimiwa Ireri, amechaguliwa Bibirioni Ward pande ya Limuru, makofi. Tuko na Mheshimiwa Mboro wa kutoka Kameno, tumpigie makofi. Isipokuwa ni masaa angetupea hiyo dawa ya kulea nini. Haya. Mheshimiwa ũyũ etagwo Rebecca. Rebecca Kiai wa kuma Limuru. Na nĩ arĩ ũgĩ mũingĩ mũno. Acie na ithuĩ ka ũgĩ wake ndagĩka ĩyo. Karibu mheshimiwa.
Asante. Habari zenyu wana Juja? Mko salama? Nimeomba dakika moja tu niongeleshe wamama. Wamama hai.
Wamama hai! Mnajua tuko Oktoba. Oktoba ni mwezi wa saratani ya matiti, si ndio? Breast Cancer Awareness Month, si ndio? Na tuna hiyo month imewekwa ndio tujikumbushe ya kuwa lazima tuende tuangaliwe kama tuko na hiyo ugonjwa, si ndio? Na sasa kaunti yetu ya Kiambu County Government, kutokea ruhusa ya governor ametuwekea free screening Kiambu County Health Hospital na Thika Juja, Thika Hospital. Lazima muende muangaliwe na ni free, si ndio? Muende muangaliwe kama kuna shida yoyote, sababu kujua kujiangalia mapema ni ku save maisha, si ndio? So nataka wamama wote waseme early detection saves life. Early detection, early detection. Mtaenda kuangaliwa. Na nyinyi wazee pia muwasukume waende waangaliwe, sababu sahii ni free. Normally inakuanga 6000. Na unajua unaweza pona cancer ukijua mapema na uanze kutibiwa mapema, si ndio? Mta promise sisi wote tutaenda kuangaliwa. Asanti sana, nawapenda.
Haya, tumpigie makofi mazuri. Gavana go kana tũcui? Nĩ mũkwenda tũcui twa gavana? Kana mũrathikĩrĩirie buthi wa mbunge acio anyu? Haya, gavana, tũcui no tuo tũkuongerera gũkũ. Na gavana, sasa nikikupea microphone, tunaomba tafadhali sisi kama watu wa Juja Ward, hii barabara ya kutoka university, gavana tafadhali tuitengeneze hii barabara kwa sababu si mzuri. Si ni sawa sawa jameni? Twakĩrwo bara ĩno. Mũkwenda gavana he matinga rũciũ kana rũciũ? Rũciũ kana rũciũ? Koguo ndĩmwĩre nĩ rũciũ. Gavana, tafadhali nipe tingatinga niweze kuwaletea. Tuko na board member mmoja pia, rafiki yetu Doris, huyu na yeye ako kwa board ya public service. Si mnamjua hapa kwa Dhimba? Tumpigie makofi tafadhali. Kwa heshima kubwa sasa naomba tuweze kukaribisha gavana wetu kwa makofi ili akaweza kutuongelesha. Asante.
Anaomba tusimame kidogo hivyo tukaribishe gavana, ndio hiyo. Aya.
Chukua mkono juu hivyo hivyo. Ayo. Ayo ndio hiyo, chini ndio hiyo. Juu ndio hiyo. Asante. Wapi makofi ya gavana wetu?
Asante. Wanajuja hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mungu ni mwema na kila wakati. Tusalimiane hivi kwa salamu zake Mwenyezi Mungu. Thank you muno, asanteni, asante. Mko poa? Mbona leo mmekaa mko na Ni nini hivyo? Kuna nini ilifanyika kabla sijafika? Ni hivyo tu ndio mnakuanga hivyo mkiwa fire. Sasa lakini nimesikia nani Msheke akisema mlifika hapa kitambo. Mlifika saa ngapi hizo? Saa ngapi? Saa 5. Mkaacha kama mmekula breakfast, alafu mlikuwa mmebeba ka lunch. Hamkuwa mmebeba. Kwa hivyo mko hivyo hivyo mkiwa chonjo na mkiwa ready, na hapo katikati hiyo tumbo ikiwa inagojea. Ay. So sasa kwa hivyo tusikaishe maneno, tuende chap chap, alafu ndio tuone vile watu watakimbia nyumbani, si ndio? Na kwa vile wamama hapa nimeona nyinyi ndio wengi, na najua kule nyumbani tuko na jukumu kubwa, kwa hivyo nitaenda spidi tumalize, nyinyi muende. Si mnajua mimi ni wenu, na mnajua mimi nilisema hapa nakuja kila saa. Mumeniwekea baria ama bado mmenifungulia? Mumenifungulia niwe nikikuja kila wakati mchana.